Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Simba kufuzu kutinga katika hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Nipo na mchungaji, yeye amesema kwamba malengo yake yakitimia, Simba ikileta ubingwa wa Afrika hapa, basi ataacha kushabikia mpira. Ndoto zinatimia, malengo yanatimia baada ya Simba kufuzu kuelekea fainali. Kwanza mchungaji ana furaha kiasi gani? Mchungaji, leo upo na furaha kiasi gani Simba kutinga fainali?
Tunakushukuru Mungu kwa yote ambayo tumekuomba. Tunasema asante, yote tuliyokuomba na yote yametimia. Maana tumekuomba kuanzia tuko makundi, tumekuomba tulivyoenda robo finali, tumekuomba tukienda nusu finali, tumekuomba mpaka finali, na Mungu umejibu maombi yetu. Mungu tunasema asante, maana wewe ndio unastahili kuombwa peke yako. Maana wewe ndio umetufikisha hapa tulipofika. Hatujafika hapa kwa akili zetu, kwa uwezo wetu. Tumefika kwa uwezo kwako wewe mwenyewe. Na hakuna mtu aliyefikisha Simba hapa. Ni wewe Mungu uliyefikisha Simba hapa. Mungu tunasema asante kwa kutufikisha Simba Sports Club finali. Na tunategemea Mungu, tutaendelea kukuomba ili ikikupendeza tuchukue ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Mchungaji, leo imekuwa ni siku ya aina gani kwa upande wako?
Leo nilikuwa ni siku ya kulia tu. Leo furaha imezidi, nilikuwa nalia tu. Kwa sababu Mungu kajibu mpaka amepitiliza. Tumetamba kwa watu kwamba Simba itaenda finali, na maneno hayo niliyasema mimi tukiwa makundi. Mwalimu wa Simba tulivyokabidhiwa Simba, mimi nilisema kwa kikosi hiki na mwalimu huyu Simba itavuka, itaenda finali. Watu hata wa Simba hakunielewa, hata watu wengine hakunielewa. Hata kwenye vyombo vya habari kila siku wanasema Simba finali, Simba finali, Simba finali.
Mchungaji, kuna kitu gani kilichokuwa kinakuonyesha mbele kwamba Simba msimu huu lazima acheze fainali?
Mimi naona, wewe inawezekana huoni, lakini mimi naona. Na mtu ambaye anaona, mtu mwingine kwa sababu haoni, yeye haamini, lakini uamini maneno yangu. Nikisema kitu waga kinakuwa. Niwahakikishia Watanzania, niwahakikishia wana Simba kwamba Simba anaenda finali, na kweli Simba ameenda finali. Na hii finali unayoiona hivi, Simba anabeba ubingwa wa kombe la shirikisho.
Mchungaji, bado maono yanaonyesha Simba kutoa ubingwa wa Afrika.
Tumebakisha hatua moja tu. Hatua zingine zote tushapita. Tumebakisha hatua moja tu, and then sasa tumalizie kazi ambayo nimetumwa. Yaani mimi kuachana na mpira sina muda mrefu. Nadhani mwezi huu unaoanza.
Mchungaji, na ahadi yako iko pale pale kwamba Simba akifanikiwa kubeba ubingwa wa Afrika basi utaacha kushabikia mpira.
Ni vile vile Simba akichukua kombe la shirikisho barani Afrika, mimi naachana na mambo ya mpira. Kwa sababu kazi iliyotumwa nitakuwa nimefanya nini?
Umeimaliza.
Nimeshaimaliza. Yeah.
Mchungaji, siku ya leo tarehe 27 mwezi wa 4 2025, kwako inaenda kuwa ni siku ya kihistoria kwa aina gani?
Hii ni historia kubwa. Maana Simba na miaka karibu 32 hajawahi kwenda finali. Kwa hiyo finali hii ni finali ambayo inaonyesha kwamba watu walioiona finali ni vijana wa sasa hivi. Kuna vijana sasa hivi waliambiwa tu Simba ilicheza finali, lakini hawakushuhudia. Ila safari hii wameshuhudia kwa macho yao Simba akienda finali. Yeah.
Mchungaji, kuna klipu zinatembea, mpira ulivyokuwa unaendelea ulikuwa uangalii mpira, bali ulikuwa unakesha na maombi pale pale unazunguka, ulikuwa unakesha. Siri ni nini ya hii klipu zinatembea mtandaoni, unakwenda unarudi, unakwenda unarudi, huku unaomba?
Kwa ujumla ni kwamba hivi, mimi hata mechi uliona ile ya nusu finali, muda mwingi nilikuwa naomba. Ile mechi ya nusu finali, muda mwingi nilikuwa naomba. Hata ile robo finali, muda mwingi nilikuwa naomba. Hata hii finali nitaendelea kuomba. Watu hawajajua siri ndani ya kuomba. Ukiwa kwenye kuomba ndio kila kitu kinawezekana. Wewe shangaa, referee anakataa magoli yote mawili.
Refari umekiri kwamba amekataa magoli,
Yote mawili. Sio kwamba ni offside, mengine ni offside, wengine ni foul, lakini aliyakataa. Lakini kwa unyumbani mimi ninavyojuaga, ya waga wana tabia moja kuu, moja ataiachia itakuwa goli.
home advantage itakuwa goli.
Lakini zote ina maana Mungu alikuwa pamoja na sisi. Mungu alikuwa upande wetu. Si umeelewa? Mungu alipanga mwaka huu Simba aende finali. Kama Mungu alipanga, mwanadamu hawezi kuzuia. Ndio kilichotokea leo. Unajua nimejistiki zaidi. Mimi nimestiki zaidi kusema mambo haya alituvusha ni Mungu, sio mwanadamu.
Mchungaji, tumekiri kwamba Mungu anahusika kwa kiasi kikubwa sana kwenye hili.
Kwa 100%.
Zilikuwa nyakati sahihi kwa Simba.
Ya, ilikuwa ndio kipindi chake Simba kwenda nusu finali. Na sio kipindi chake tu, ni kipindi cha Simba kuleta kombe.
Hiki si kipindi.
Simba ni timu ya kwanza kwa kila kitu. Simba ndio timu ya kwanza kuvaa jezi. Ndio maana Yanga walikuwa wanaitwa Gongowazi. Simba ndio ya kwanza kuvaa socks. Simba ndio ya kwanza kupanda ndege. Simba ndio ya kwanza kuweka tamasha la michezo. Simba ndio itakuwa timu ya kwanza kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika. And then wengine ndio watakuja kufuatia.
Mchungaji, fainali ya mwisho mnakuja kumalizia nyumbani. RS Berkane watakuja hapa Tanzania na mwali, nikiwa namaanisha kombe la shirikisho barani Afrika likiwa katika ardhi ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kwako hii imekaaje kwa upande wako?
Kwa ujumla ni kwamba mama mwenyewe kwanza kafurahi. Mpaka mida hii mama akatoa pongezi kwa ajili ya Simba. Unajua kwa sababu gani? Yeye ndio shabiki namba moja wa nchi hii. Pili, yeye ndio ametuwezesha na sisi kufika hapa. Ile goli la mama, mama naye katusaidia sana. Kwa hiyo Mama Samia naye anastahili pongezi kubwa. Mchango wa Simba kufika fainali ni mkubwa mno. Mama Samia akatumia nguvu kubwa sana. Ametoa mpaka hela za ndege, alisema nini. Kwa hiyo ni kipindi ambacho Mama Samia kaweza kuifikisha Simba fainali. Na ni mama ambaye anaonekana amekuja na mafanikio.
Mama Samia Suluhu?
Amekuja na mafanikio. Kuwa rais na Simba kwenda fainali. Hapa katikati wamepita marais wengi. Simba ikwenda fainali. Lakini safari Simba ametinga kwenda fainali. Mimi ninachofurahi zaidi na kinachonifurahisha zaidi, washabiki kuwa kitu kimoja.
Mkiwa mmeungana.
Tumeungana kuanzia uongozi mpaka washabiki. Kwa Simba lazima ifanye vizuri kwa njia yoyote, lazima ifanye vizuri. Yeah.
Historia inaandikwa kwamba Simba ilifuzu fainali ikiwa ina mshabiki ambaye anaitwa mchungaji wa Simba. Hii kwako umepiga tafsiri gani?
Ni mengi yatazungumzwa. Katika watu ambao nimepiga mimi nami nimechangia kwa kiasi fulani.
Simba kufika fainali?
Na mimi nimechangia kwa kiasi fulani.
Mchungaji umekiri wewe pia umechangia.
Nimechangia. Kufunga kwangu sikufungia familia, nimefungia Simba.
Kwa niaba ya Simba.
Yeah. Kuanzia makundi, nusu finali, robo finali, nusu finali, zote nimefunga kwa kupitia Simba. Kwa hiyo nami nimechangia Simba kufika finali.
Fainali.
Yeah.
Mchungaji, mechi leo umeitazama. Simba ambayo imeshinda bao moja hapa Zanzibar, mmeenda kutoa sare katika ardhi ya Afrika Kusini. Performance ya wachezaji wako mchungaji.
Mimi nilivyokuwa nasikia, kwa sababu mechi sikuiona.
Ukuangalia mechi kabisa.
Sikuangalia mechi, nilikuwa na dakika 90 nilikuwa naomba muda wote.
Ulikuwa unaomba muda wote.
Nilivyosikia ni kwamba wachezaji walijituma sana wa Simba.
Wachezaji walipambana.
Walipambana mno. Na nilisikia kwamba magoli mawili yale mabwana walikataliwa. Yakaonekana kwamba ni offside. Na referee alienda mpaka kuangalia kwenye VAR kwamba ni offside au sio offside. Kwa hiyo ni mechi ambayo leo ilikuwa ya kibabe, ni mechi ambayo Simba walimwaga sana jasho ili mradi Simba aende finali. Kama Simba ameenda finali, maana yake na ubingwa Simba anachukua. Nimebakisha hatua moja tu ili nitimize vyote ambavyo vimepangwa.
Mchungaji, mmeenda kuqualify finali katika ardhi ya Afrika Kusini ambayo ilikuwa ngumu sana kwenu kwa historia ya mechi mbili tatu ambazo zimepita.
Mabadiliko mengi yametokea. Simba bado imekuja na mambo mengi. Simba hii wakati ya makundi ikiwa imesajili wachezaji 14 wapya na kocha wa Simba Sports Club alitokea kama kocha msaidizi, wakapewa head coach.
Na anatokea kule kule Afrika Kusini.
Na mimi nasema hivi, kwanza aliyemuona akiwa kama kocha msaidizi ukamkabidhi timu kubwa kama Simba. Ndio maana unakuta matokeo au matazamio wana Simba wengi na waandishi wa habari na wachambuzi walio wengi, Simba ikupewa nafasi kwenda hata makundi.
Hata kufika finali hadi makundi, wachambuzi wengi timu.
Sio fainali, makundi tu. Na ndio maana wakaweka neno tunajenga, maana yake kwamba wenyewe wao wenyewe walikuwa wanaweka kwamba Simba itafika nusu au itafika fainali. Maana yake ni nini? Kocha wa Simba amekuja na kitu kipya. Katika Simba zilizopita Simba tokea Simba iumbwe, hii ni Simba ya design yake.
Naomba urudie hiki.
Hii ni Simba ya design yake. Simba zimepita nyingi, lakini hii Simba ni Simba ya design yake. Ni Simba ambayo imekuja kivingine. Miaka 32 Simba imeshindwa kwenda nusu finali, lakini Fadlu kaipeleka finali. Maana yake wamepita kina Chama, wamepita kina Okwi, wamepita wachezaji ambao wachezaji tulisema kwamba walikuwa bora sana.
Of course.
Sasa hivi inatutingisha kwamba hawakuwa bora. Wangekuwa bora timu wangepeleka nusu mpaka finali. Maana yake wote walikuwa wanaishia robo. Takwimu zinapimwa kwa takwimu. Simba sasa hivi inaonekana kwamba imefanya vizuri kuliko Simba zilizopita zote. Maana yake imecheza nusu finali.
Mafanikio ya Simba.
Ya.
Hayo ni mafanikio.
Kocha wamepita kocha wakubwa wakina Benchika, lakini Simba wameshindwa kuivusha. Kocha msaidizi ndio amekuja kuikomboa Simba, tumefika finali. Maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Huyu alikuja na mpango mkakati. Na viongozi walimpa mkakati. Simba ikuambiwa kwamba itaenda finali. Kocha wa Simba alikabidhiwa Simba aipeleke nusu.
Mafanikio kama ya Simba walikuwa wanaitaka tu.
Siku ile ya nusu wakati anashangilia pale, alishangilia kwa sababu katengeneza CV kubwa. Mungu kamsaidia tena leo kaifika finali. Kwa hiyo mwalimu wa Simba yeye ndio katengeneza CV akiwa Simba. Simba ndio imefanya nini? Imembeba yule mwalimu. Kwa hiyo kwa ujumla tukubaliane katika Simba ambazo zimepita kwa hii miaka 32, hii ndio Simba bora kuliko Simba zote.
Mchungaji, una lipi la kuongea uongozi wako Wachezaji ambao wamesajili hivi sasa, wachezaji wapya, wachezaji vijana ambao wamesaidia Simba kuipeleka fainali. Usajili huu kwanza unauzungumziaje?
Kwanza wachezaji wawili, Mtimkavu na Abdurazak Hamza. Hao kwanza inabidi tuwaimbe sana. Ila bahati mbaya ndani ya timu hawaimbwi. Si umeelewa? Maforena wengi ndio wanaimbwa. Lakini Abdurazak Hamza pamoja na Mtimkavu ndio watu ambao wamefanya kazi kubwa.
Mtimkavu ndo upi mchungaji?
Sasa ndugu yangu na wewe bwana tunarudishana nyuma tena. Namba 6 ya Simba.
Ndo Mtimkavu.
Yaani Mtimkavu na Abdurazak wamefanya kazi kubwa ndani ila hawaonekani ilipokuwa. Wamefanya kazi kubwa sana. Tena hao ni Watanzania wenzetu. Lakini ajabu mtu anasifia wachezaji wa nje ambao ukiangalia hao ndio waliofanya kazi kubwa.
Wakina Kagoma wazungumziwi kabisa.
Cha ajabu. Lakini nakwambia hivi, mtu aliyefanya kazi kubwa Abdurazak Hamza na Mtimkavu wamefanya kazi kubwa sana.
Mchungaji,
Ila hapo hawazungumziwi.
uongozi kwenye usajili hivi sasa hadi Simba inaenda fainali hawajafeli.
Hawajafeli hata siku moja. Sasa nikwambie, katika Simba ambazo zimepita na striker wakali ni Mukwala na Ateba.
Na Leonel Ateba,
Sasa angalia sasa, mtu anakuambia hivi, tungepata striker kama Kagera. Sasa Kagera alipeleka timu nusu.
wakina Chris Mushimba Mugalu.
Walipeleka Simba nusu. Mau finali walipeleka. Maana katika Simba ambazo zilikuwa ni butu ni zile za kina Mugalu.
Mchungaji, hamna deni na viongozi tena, amemfanyia kitu bora sana kwa mashabiki.
Sisi deni letu ni ubingwa.
Kuleta kombe hapa.
Kombe lazima lije.
Ndio duku duku ambalo limebakia.
Na hii la kusema kwamba kombe lazima lije. Sikusema mimi, marehemu alisema Simba ndio hiyo timu ya kwanza kuleta, tunatembea na ile falsafa ya marehemu.
Kuleta ubingwa.
Kwa hiyo Simba tarehe 17 nahisi
Finali ya kwanza.
tunaanzia Morocco.
Of course.
Na fainali ya kule sisi tutacheza kama tulivyocheza na Libya Tripoli. Kuweka viungo wengi, mabeki wengi.
Pate sare tu.
Si umeelewa mpaka hapo? Tukija Dar es Salaam tunafungulia mpaka watu wafupi.
Benjamin Mkapa Lupaso. Mkija Dar es Salaam?
Tutafungulia watu wafupi, tutafungulia BM imekuja na wazee wafupi, tutafungulia maombi, tutafungulia chumvi ya upako, tutafungulia mafuta upako. Vyote tutavifungulia hapo. Mwenye chochote aje nacho.
Si kombe libaki Tanzania.
Na mimi nishaongea na meneja wa uwanja. Na nitaongea na mkuu wa kituo cha msimamizi wa pale. Mimi nitakaa juu ya paa.
Mchungaji, ukiwa unamaanisha nini?
Nitakaa juu ya paa. Kuna sababu maalum. Nitakaa, nitapandishwa pale na fire. Yaani la fire itanipeleka mpaka juu, nitakaa pale. Ndani ya dakika 90 watanishusha. Kuna kazi maalum naenda kuifanya siku ya finali. Mpaka tuibebe ubingwa, mimi ndo kazi yangu itakuwa imeishia hapo.
Mchungaji, ukibeba ubingwa utakuwa
Hata interviews tena itakuwa hazipo tena, itakuwa sasa. Narudi kwenye mambo ya huduma.
Mchungaji, tumalizie neno moja kwa viongozi, lakini kwa wachezaji kwa ujumla, mechi ya leo, mashabiki, kwako una lipi la kuzungumza?
Kwanza tushukuru Simba, viongozi wa Simba wamefanya kazi kubwa sana. Tuwashukuru washabiki wa Simba, wanachama wa Simba wamefanya kazi kubwa. Supporters, watu wa kusupport Simba walioko nje ya nchi na walioko ndani ya nchi wamefanya kazi kubwa. Wachezaji wa Simba wamefanya kazi kubwa sana. Hatuna la kuambia, ila sisi washabiki tunasema tu asante kwa kazi ambayo wamefanya na kile kitu ambacho kwa tunakitaka. Maana kubezwa kulikuwa ni kwingi zaidi, kudharaulika kulikuwa ni kwingi zaidi. Sisi tulidharaulika kuanzia makundi mpaka waandishi wa habari walitukataa wote wa nchi hii, mpaka na redio zote zilitukataa.
Ally Kamwe aliposti akasema hakuna kitu kipya bali vitu vyote vinajirudia.
Ndio naeleza sasa. Kipi ataliona, atakiona sababu ya Simba kuchukua ubingwa.
Ally Kamwe kipya?
Ataiona hiyo kipi anasema yeye, ataona Simba tukiwa tunakabidhiwa medali pamoja na ubingwa. Yeye alikabidhiwa medali tu. Sisi tutachukua ubingwa, kombe pamoja na medali vyote viwili. Stendi ya kwanza kwa mama Ikulu.
Mchungaji, kwa namna ambavyo tunaitazama Simba, kwako Simba inawakilisha vyema, lakini pia Mo alisema kwamba anaijenga Simba kuwa timu mojawapo tishio barani Afrika. Unaiona hadi ya Mo ikitimia?
Ishatimia mpaka sasa hivi. Wewe angalia mlolongo watu waliotolewa. Waarabu wote tumewapanga hivi. Hii ndio mara ya kwanza.
Mmewapanga Waarabu.
Tumeweka historia hizi tatu. Kwanza, kuongoza kundi tulikuwa kombe la shirikisho. Hatujawahi. Tumekuongoza tulikuwa kila bingwa. Pili, mechi za makundi zote tumescore goli. Ingine, kumtoa Mwarabu ndani ya dakika 90. Zamalek tumekumtoa kwenye penalty. Ndani ya dakika 90 Mwarabu tumemtoa. Nne, kuwa na mchungaji wa Simba.
Kwa hiyo malengo ya Mo anayotaka Simba
Yameshatimia yote. Tumebakisha tu hatua moja ambayo ni ya kuchukua nini? Kuchukua kombe. Kumbuka tukichukua kombe sisi 2026 27 tunaenda kucheza kombe la dunia la vilabu.
Mkichukua kombe la shirikisho.
Sikiliza mahesabu hayo. Sisi yawezekana tukapangwa na Arsenal,
Yawezekana Simba?
Akapangwa na Arsenal, Man City, Simba Sports Club pamoja na Liverpool kundi la kwanza. Kundi
Hiyo unazungumzia ni
kombe la mabara la dunia. Kwa unazungumza nini?
Simba kwenda kucheza na Arsenal.
Yaani kwamba hujanielewa bado. Sio kina Boko Junior wanapangwa na Simba, Arsenal, nani? Kombe la dunia la mabara baada ya Simba kuchukua ubingwa huu. Yeah.
Mchungaji bwana, mimi na wewe tumezungumza sana. Tumezungumza sana fainali hii ambayo inawadia dhidi ya RS Berkane, lakini pia tumeyazungumza mengi kuhusiana na Simba mpaka hivi sasa safari yao imefanikiwa kuingia fainali. Ni mafanikio kiasi gani kwa Simba?
Ni mafanikio makubwa sana. Kwa sababu Simba mara ya mwisho kuingia fainali ni mwaka 93. Sasa pia 93 mpaka leo ni miaka mingapi? Ni muda mrefu sana. Kwa hiyo wana Simba wana haki, wana haki ya kufurahi, na mida hii tunasubiria ratiba kwamba Simba inaingia saa ngapi.
Mwende mkaopokee.
Tukawapokee mashujaa wetu kwa makazi waliofanya ni kubwa zaidi. Lakini Fadlu nimemsikiza kwa mbali akasema hawataki sherehe yoyote maana wana kazi.
Bado hajamaliza kazi.
Fadlu tena kumbe anataka kombe la ligi kuu.
Anaitaka NBC Premier League.
Na kombe la CRDB nao analitaka.
Kwamba Fadlu malengo ya Simba ni kukusanya vikombe vyote.
Sasa na sisi tumemwambia washabiki hatutaki kombe la ligi kuu.
Mnaitaka kombe la shirikisho.
Basi tukishachukua lile Yanga na hizo point tunampa.
Simba malengo yenu hivi sasa mchungaji ni kwamba
Tukichukua kombe la shirikisho, Yanga ligi hangaike nayo kwa sababu ndio ya kwake miaka nenda rudi. Haya, kombe la muungano la kwake, la mapinduzi sisi tubaki na kombe hili.
Kwamba nyie mkichukua shirikisho basi.
Shirikisho sisi natutosha. Huku tushachukua sana tumechoka. Kwa hiyo ukiona Simba ameingia finali, tutampa na point 3.
RS Berkane kutokea Morocco mchungaji. Tunazungumzia majanti wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Kaka, tulikotoka ndo kugumu, kulipobaki ndo parahisi. Wewe unasahau hakuna mechi ilikuwa ngumu kuliko zote za Simba. Hata wachezaji ukiwauliza ni mechi ilikuwa Libya Tripoli na Simba. Wale tuliwatoa kwa sababu tu si wazoefu.
Berkane.
Na wale bwana wangebaki mpaka leo hata finali wangecheza. Kwa hiyo sisi tumetoa timu ngumu. Berkane huyu. Kule sisi tukienda kule nakwambia tukipiga viungo na mabeki. Tumefungwa sana, labda imetokea tumefungwa goli hili.
Berkane, kumbukumbu zangu hazirudishi, mara ya mwisho kuja Tanzania ilikuwa ni lini?
Tulifunga goli moja.
Mlifunga goli moja, lakini ni timu ambayo inatazamwa kwa asilimia kubwa sana kubeba ili.
Hao watu wanaokutana nao. Si umeelewa? Kwa sababu ukimwangalia Constantine ndio tulimgonga sisi mbili hapa. Sasa kupigwa nne utashangaa nini? Ushangae chochote. Shughuli yani mpaka sasa hivi wao homa wanayo. Yaani alikuwa anaomba.
Berkane mpaka hivi sasa huenda akawa anawaza shughuli kuja kuimaliza Benjamin Mkapa.
Na yeye alikuwa anaomba asikutane na Simba.
Berkane alikuwa anaomba
Yaani alikuwa anaomba asikutane na Simba. Bahati mbaya ndo kadondokea kule kule. Yaani yeye ndio alikuwa anaomba asikutane na Simba. Maana kwa Simba hii, kwa plani za mwalimu huyu, Simba anaweza shangaa akapata hata mechi akashinda hata kule kule.
Hata kule kule ugenini Morocco.
Anaweza akashinda.
Ubora wa Berkane, mchungaji, unaijua ni timu tishio.
Yaani nyinyi mnatishika zile goli 4. Nyinyi mnatishika zile goli 4. Hakuna Simba amekumfunga mtu goli 7 na hata nusu akwenda.
Mchungaji bwana, shukrani sana.
Asante sana, Mungu awabariki. Maana kilichofanyika leo ni miaka 32. Umri wako hujazaliwa.
Of course.
Ndio leo unaweka historia.
Miongoni mwa historia ambayo nimeiandika nikiwa kama mwandishi.
Yaani ni historia ambayo umeiweka. Kuingia finali inaweza kachukua tena miaka hata mingine 10. Kwa kuingia finali ni jambo.